Jambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, tunasema ni siku ya TBT. Na tumshukuru Mungu maana amekuwa mwema. Karibu tuendelee pale kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Na hapo jana tukanasemezana kuhusiana na unapogundua una udhaifu fulani, what are you supposed to do? Unapogundua kwamba una udhaifu fulani, hatua ipi ya kuchukua? Maana najua tumaini lipo, suluhisho lipo, ni hatua ipi unastahili kuchukua? Kwa hivyo usikae tu pale ukijikunja kunja, oh, najua mimi nakuanga na hii udhaifu mimi. Kuna hatua ambayo unastahili kuchukua. Tuliangazia kwa kirefu hapo jana, niruhusu nisirejelee pale zaidi. Kwa wale ambao walikuwepo basi ni sawa, na kama hukuwepo ni sawa, na natumai kwamba umesubscribe kama ulikuwepo pia, lakini kama hukuwepo pia hakikisha kwamba umetafuta pale, nenda kwenye mtandao wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo. Ukishapata Victor Mandala Himizo, make sure ume subscribe pale, nitakuwa vema zaidi. Na ukisha search pale, ama pia unaweza search Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, utapata pale moja kwa moja. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Bwana akutende wema. Naam. Kwa hivyo basi ni wakati basi tupate kuendelea zaidi. Ni wapo pia umejiunga nasi for the first time, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Kumbuka kusubscribe. Naam. Na kwa wale ambao basi labda ungependa kusemezana nami, unahitaji la maombi, una swali ambalo ungependa tusemezane pale kwa pamoja, nambari ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu waweza nipata pale moja kwa moja 0722 24 39 49. Kwa hivyo hakikisha kwamba umenenda pale, hakikisha kwamba tumeweza kusemezana. Unaweza tumia WhatsApp, SMS na kadhalika. Na pia kwa yule ambaye ungependa kusupport huduma hii, wasema Victor, ningependa huduma hii zidi kusonga mbele na kadhalika. Nambari ndio hiyo hiyo ambayo ni 0722 24 39 49. Ndio nambari ya M-Pesa, waweza nipata nayo moja kwa moja. Kwa hivyo naam, niruhusu tuweze kusoma andiko letu la leo, tuendeleze pale tuliachia hapo jana. Jana tulisoma Luka sura 19 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 5. Nataka leo tusome kirefu kidogo, verse 1 to verse 9. Luke chapter 19 from verse 1 to verse 9. Maandiko yanasemaje? Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu mmoja jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu, naongea kuhusu Zakayo, apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahala pale, alitazama juu akamwona Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Verse 6, tuendeleze pale. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Na hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa na watu na mtu mwenye dhambi. Mstari wa 8, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa kila, nitamrudishia mara 4. Mstari wa 9, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Bwana, twasema asante. Asante kwa neno lako, tunakuhimidi, tunakuenzi, maana we ni Mungu mkuu unayeweza yote. Naomba ukapate kunena nasi na punguzi zidi kuongezeka. Shika usukani e Bwana, maana we ni mwema. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, shika usukani, tawala tamalaki, kwa jina la Yesu, amen, amen. Naam, pale ambapo tumesoma katika kitabu cha Luka, tumesoma kifungu kirefu kiasi, na tumai imepata pale, na kitu ambacho Zakayo alikuwa nacho tu moyoni mwake. Ukisoma kuanzia mwanzo, Biblia inaongea kuhusu alitamani amuone Yesu. Sijui wewe unatamani nini maishani mwako? Unatamani nini? Unatamani mali? Sijui unatamani magari? Unatamani nyumba nzuri? Unatamani familia nzuri? Unatamani, si vitu vibaya ambayo nasema, lakini Zakayo alipofika mahali alitamani tu, ametoza ushuru, ana pesa, alikuwa na pesa, alikuwa na mali. You know, it comes a point in life Wakati vitu ambavyo natamani sasa hivi, kuna watu ambao wanafika mahali mpaka wanaiba, wanafanya nini, lakini let me tell you, vitu ambavyo utaiba na kufanya nini sasa hivi, kuna siku yaja havitakuwa na umuhimu sana. Zakayo alitamani tu kumuona Yesu, alitamani tu amuone Yesu. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ameona pesa bana, amegonga wengi, alikuwa ni mtu mjanja eh? Kwa hivyo amegonga wengi, anajua, lakini akafika mahali akasema natamani tu kumuona Yesu, hivyo tu, na akafanya juu chini kuhakikisha kwamba amuone Yesu, na tamanio lake tu ni kumuona, hata si kitu kingine, amuone tu. Na nikawa naulizana, of course there is time for everything. Kuna yule ambaye anatamani apate mchumba, atamani apate kazi na kadhalika, lakini kutamani kuliko kwema ambako Zakayo alifanya ni kutamani tu amuone Yesu. Na wakati mwingine hata kuna mtu ambaye hata wakati mwingine hata mlevi anaweza akafika mahali ukikutana na yeye unapatana naye mlevi ajabu, lakini anakuambia mimi natamani tu siku moja nitaokoka, natamani tu kuokoka siku moja, tamani tu. Na katika kule kutamani, and you know what the Bible says, that God fulfills the desires of our heart. Kwa hivyo katika kule kutamani kunavutia hivyo vitu vinakuja karibu. Kwa hivyo faida za kutamani, faida tu za kutamani, kama vile ndugu yetu hapa alitamani, alimuona Yesu, alitamani kumuona Yesu, na si kumuona tu, Yesu akamwambia shuka, na akaenda naye kwake. Kule kutamani sana sana vitu vya kimbingu, vitu ambavyo ni vya vitu ambavyo ni vya kiwokovu, vitu ambavyo viko sawa, kwa kutamani tu. Na hata wakati mwingine hata kutamani vitu vya hapa duniani. Unatamani upate gari, gari fanyia nini? Nifanyie huduma. Unatamani tu, mwishowe utajipata una gari. Kwa hivyo there is power katika hiyo kutamani tu, maana God fulfills the desires of our heart. Kwa hiyo basi nawe pia sijui ni kipi ambacho watamani. Kuna wengine wanatamania wengine mabaya, anasema natamani tu hiki sikikufe. Siongee kuhusu matamanio hayo, wale wa kuwazia na kupangia maovu. Naongea kuhusu matamanio ya moyo wako, kutamani kufanikiwa kwa kwako tu, kusonga mbele. Ni lipi ambalo watamani? Maana nikiangalia hapa, mpendwa msikilizaji, kuna faida za kutamani ambapo Mungu mwenyewe anakutembelea. Na Mungu anapokutembelea, akitembea kwako, akitembea kwa familia yako, hakuna kitu kitakachobaki same tena. Mambo yanabadilika. Kwa hivyo kwa kutamani tu, God gives you more than kile ulitamani. Na vile vile pia analeta wokovu kwa nyumba yako. Unajua kuleta wokovu kivipi? Wewe ulikuwa unatamani tu kumuona Mungu, unatamani tu Mungu akuokoe, unatamani tu kuna kitu ulitamani. Lakini Mungu anajua ni zaidi ya hiyo. Anajua ni kwamba kuna ndugu yako ambaye amepotelea kwa ulevi, anajua kwamba kuna mzazi wako ambaye amepotelea kwa mambo ya uganga na nini. Anajua kwamba kuna mtu fulani ambaye rafiki yako wa karibu ambaye hata hajamjua Kristo, hajuani, yeye ni kujipa tu raha, kuponda tu raha, hajui. Lakini Mungu anajua you need more than that. So unapomtamani tu yeye, unapotamani the right things, anakupa more than enough. There is power katika kule kutamani tu. Na siongee kuhusu kutamani vitu vibaya, siongee kuhusu lust. Naongea kuhusu mtu ambaye utamani Mungu akuelekeze tu, akuongoze kwa njia zake. There is power. Mungu akuwezeshe kwa yote. Katika kule kutamani kwako, akufanikishe na kuendeleze. Tamani vilivyo vyema, tamani vya kimbinguni, tamani vya kihuduma, na Bwana atakutenda wema. Ofisi ya askofu, Biblia inaongea kuhusu anayetamani kazi ya uaskofu. Yaani kutamani tu ufike mahali unasikia watu wakiitwa mabishop, unaona watu wakuu, na kweli tunaheshimu mabishop sana, lakini ofisi hiyo kimaandiko si kwa sababu ya kazi na nini, kutamani tu. Ombi langu ni kwamba Mungu akusaidie kwamba ukapate kutamani vilivyo vyema, ukapate kutamani yaliyo mema, na haswa utangulize ya kimbinguni. Unapotamani tu, Bwana atakupa more than kile ambacho ulihitaji. Kwa hiyo basi unapomwangalia huyu maybe utaangalia wokovu unakuja kwa nyumba yako, wokovu unakutembelea mzima mzima, pahala ambapo unafanya kazi, kwa mke wako, kwa mme wako. Ulitamani tu ukatafuta uso wa Mungu, lakini Mungu anambadilisha mme wako, anaacha ulevi, anambadilisha mke wako, anaacha mpango wa kando, anabadilisha watoto wako, wanaachana na drugs, Mungu anawalinda. Kwa kuwa kumtamani tu na kumwishia, basi itafaa. Mungu akutende wema. Nusu tufike pale, patane hapo kesho tukiendeleza zaidi.
na zaidi. Ni kwenye himizo letu la leo, na nikumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Ni wakati basi tuweze kutoa, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nenda kwa simu yako ambapo paybill nambari yetu ambayo natumia M-Pesa, nambari ya M-Pesa kutuma sadaka yako ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Hakikisha kwamba umetoa pale sadaka yako na Mungu akutende wema. Na shilingi 100, 500, 200, 1000, 10,000, 50,000, 100,000, ni vyema tuweze kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tumwabudu na matoleo yetu. Ikiwa mwezi bado mbichi, ni vyema tutoe mpaka kama hapa ndio nalishwa neno, tutoe mpaka fungu la kwako. Kuhusu watu ambao wako mahala ambapo hawezi enda kwenye ibada. Kwa hivyo hapa ndio nalishwa tu. Ni vema unaweza ukatoa pale sadaka zako kupitia kwa matoleo yetu ambayo ni nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kisha kama umetoa pale na Bwana akutende wema. Ombi langu huwa ni kwamba huyu Mungu aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Unapojinyima na kusoma na kazi hii yake, Mungu huyu akujibu kwa wazi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hakikisha kwamba umetuma pale sadaka yako, na kama unahitaji la maombi ama na swali na maoni, nambari hiyo pia ndio nambari yetu ya SMS, ndio nambari ya simu na pia ndio nambari ya WhatsApp. Kwa hiyo tumia pale tusemezane, nitakuwa vema zaidi. 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Wakati mwingine ukipata uko busy unaweza tuma text ndio angalau usiachwe nyuma, nitakuwa vema zaidi. Na zaidi ya yote usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe, eh? God bless you, see you tomorrow, tukiendeleza zaidi na zaidi. Na katika yote, faida za kutamani kumwona Mungu ni nyingi tu. Tumegusia kidogo kulingana na andiko ambalo tumesoma. Tuendeleze zaidi wakati ujao. Amen. God bless you. Bye bye. Subscribe, eh?